About two things today.
Tunataka kuongea juu ya vitu viwili,
The first thing, when did the end time begin?
kwamba kitu cha kwanza ni kipindi gani sasa ule mwisho unaanza,
When we say the end times, where did they begin?
kwamba tunaposema siku za mwisho kwamba ni lini sasa zinaanza.
Hallelujah.
Haleluya!
Because I did say before that everything that we see is already predicted in the Bible.
Kwamba kama ambavyo nilisema awali, kila kitu kinachotukia sasa tayari kilishatabiriwa,
Nothing that you see today which is new in the Bible.
kwamba hakuna chochote unachokiona sasa ambacho hakijaandikwa kwenye Biblia,
Now we begin talking, when did the end times begin?
kwamba tunaendelea kuongea sasa kwamba ni lini sasa nyakati za siku za mwisho zinapoanzia,
Everything that we are learning, we can get in the Bible.
kwamba kila kitu tunachojifunza tunaweza kukipata kwenye Biblia,
Not somebody who says these are end time.
kwamba si kile ambacho mtu amesema kwamba hizi ni siku za mwisho,
It is not something from religious.
kwamba na hii si kutokana kwamba kutoka katika dini fulani,
It is something from the Bible.
kwamba ni kitu kutoka kwenye Biblia.
Hallelujah.
Haleluya!
Now, when did the end times begin?
Kwamba ni lini sasa siku za mwisho zinaanzia,
The end time began after the glorification of Jesus Christ.
kwamba siku za mwisho zinaanzia pale ambapo Yesu Kristo alitukuzwa,
The end time began when Jesus was glorified.
kwamba siku za mwisho zinaanzia pale ambapo Yesu Kristo alitukuzwa.
When we say the glorification of Jesus,
Tunaposema kwamba kutukuzwa kwa Yesu Kristo,
we talk about his resurrection.
kwamba inaongelea juu ya ufufuo wake,
Because all we know that Jesus came and took human form.
kwamba wote tunafahamu kwamba Yesu Kristo alikuja na akachukua namna ya mwanadamu,
All we know that Mary was chosen to be a mother of Jesus.
kwamba na pia tunafahamu kwamba Maria aliweza kuchaguliwa kuwa ni mama wa Yesu Kristo,
All we know that Jesus was born at Bethlehem.
na pia wote tunafahamu kwamba Yesu Kristo alizaliwa pale Bethlehem,
And all we know that Jesus lived as other men live.
na pia tunafahamu wote kwamba Yesu Kristo aliweza kuishi kama mwanadamu mwingine,
From age 0 to the 30 years old.
kwamba kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 33.
And when he was 30 years old,
Na pia alipokuwa na miaka 30,
the Bible says he went to the river of Jordan and was baptized by the John the Baptist.
na pia kwamba tunaambiwa kwamba alienda katika mto Yordani na aliweza kubatizwa na Yohana Mbatizaji.
But before that, he went on fasting and prayer for 40 days.
Na pia hata kabla ya hapo alianza kufunga na kuomba muda wa siku 40.
Then he was baptized and he was filled by the Holy Spirit when he was baptized.
Na pia aliweza kujazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na kubatizwa na Roho Mtakatifu.
And the voice came from heaven,
Na sauti ilitoka juu
"This is my chosen begotten Son.
kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa,
Hear and obey him."
kwamba msikilizeni na mheshimu.
From that time, Jesus began the ministry.
Kwamba baada ya hapo Yesu Kristo aliweza kuanza huduma.
And we all know that Jesus was crucified.
Na pia tunafahamu wote kwamba Yesu Kristo alisulubishwa na pia alikufa, na pia alikufa.
And he died. He died. Hallelujah.
Haleluya!
And all we know that Jesus was buried, you know, no.
Na pia wote tunafahamu kwamba Yesu Kristo alizikwa katika kaburi,
And the second day, the Bible says Jesus was risen from the dead.
na pia kwamba tunafahamu kwamba Biblia inasema kwamba siku ya tatu aliweza kufufuka.
And when he was risen from the dead,
Na pia alipofufuliwa kutoka katika wafu,
he didn't come with a mortal body. He came with a glorification body.
kwamba hakuweza kutoka na ule mwili wa kawaida wa kibinadamu, aliweza kutoka na mwili wa utukufu.
Now from there, it's the end times begin.
Na pia kuanzia hapo ndipo siku za mwisho zilipoanzia,
Because when we speak about the glorification of
Na kwa sababu unapoongelea juu ya kutukuzwa kwa Yesu Kristo,
we speak about the accomplishment of the plan of God through him.
kwamba tunaongelea juu ya ukamilifu wote ama utoshelevu wa kile kusudi la Mungu ambako walikuwa wanataka kufanya,
The accomplishment of redemptive work through Jesus Christ.
kwamba ni ukamilifu wa kazi ya ukombozi wa Yesu Kristo.
That's why the gospel of Jesus
Ndio maana injili ya Yesu Kristo
is saying, repent because the kingdom of God is coming.
inasema kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu unakuja.
Now, after he was risen from the dead,
Baada tu ya kufufuka kutoka katika wafu,
from there he spoke about his second coming.
kwamba alikuwa kuanzia hapo anaongea juu ya kuja kwa mara ya pili ya Yesu Kristo.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
When did the end times begin?
Ni lini sasa siku za mwisho zinaanzia?
The end times begin when the new covenant began.
Siku za mwisho zinaanzia pale ambapo agano jipya linaanzia.
We all know that we have two covenants.
Na tunafahamu wote kwamba kuna maagano mawili,
The first covenant was the Mosaic Law covenant.
na kwamba agano la kwanza lilikuwa ni agano la Musa,
The Mosaic Law covenant.
kwamba ni agano Torati ya Musa,
Torah. But the second one is the redemptive covenant,
na agano la pili ni agano la ukombozi ambalo ni kamilifu.
and which is perfect. In the book of Hebrews chapter 9,
Na pia katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 9
verse 8 to 10,
ile mstari wa 8 mpaka wa 9, Biblia inasema
the Bible says, what was being done in the old covenant,
kwamba kile kilichofanyika katika agano la kale,
giving the sacrifice of animals,
kwamba katika kutoa ile sadaka na dhabihu za wanyama, na pia kunawa miguu
washing hands, and all which was done in the temple
na chochote kile kilichofanyika kupitia hekalu,
was a symbolic of the perfection thing which is going to be done.
kwamba ilikuwa tu ni mfano ama ishara ya kile ambacho kitakuja kutokea baadaye,
Because all the things were done in the temple for worship,
kwa sababu kwamba kila kitu ambacho kilifanyika kipindi kile cha hekalu la Moses kwa ajili ya kuabudu,
did not make perfection to one who worshiped God.
kwamba hakuweza kumkamilisha mtu aliyetakiwa kuabudu.
But when Jesus came,
Lakini Yesu Kristo alipokuja,
the priest from on high,
kwamba kuhani kutoka mbinguni,
not from the clan of Aaron,
kwamba sio kutoka katika ule uzao wa Aaron,
but is a priest from on high.
kwamba kuhani kutoka juu.
The Bible says he entered the most holy place,
Biblia inasema kwamba aliingia patakatifu kwa patakatifu, sio katika ile hekalu la Sulemani,
not in the temple of Solomon, but he entered the most holy place in heaven.
lakini aliweza kuingia patakatifu kwa patakatifu kule mbinguni.
Not only that, the Bible says the same priest,
Sio hivyo tu, Biblia inasema kwamba kuhani yule yule, kwamba na yule yule alikuwa ndio sadaka ya dhabihu,
he was the same sacrifice. Because the priesthood of Aaron
kwamba pia ule wakuhani wa Aroni,
were just attendants of the temple.
kwamba wao walikuwa wahudumu tu wa lile hekalu,
They were not able to give themselves as the living sacrifice.
kwamba hawakuwa na uwezo wa kutoa dhabihu wao, kujitoa dhabihu kama wao wenyewe, kwamba waliweza kuchinja wanyama, lakini Yesu Kristo alipokuja, kwamba mfalme kutoka juu,
They slaughtered animals. But when Jesus came, the priest from on high, he entered the most holy place.
kwamba aliweza kuingia patakatifu kwa patakatifu,
And he did not give the blood of animals
kwamba hakuweza kutoa ile
In the house of men
kwamba Mungu hawezi kuenda katika kanisa,
but God